Tamthilia ya Bunji sehemu ya 3 inaanzia Ngomani ambapo tunakutana na Champo ambaye tulimuona katika sehemu ya pili aliazima gari la Dr. Bunji ili aende nalo Ngomani akatambe, au sio? So amekwisha fika Ngomani, anatamba na kuchafua meza bana, anawanunulia watu wote waliokuwepo hapo vinywaji, yani pombe za asili. Mambo ni mengi sana Ngomani, watu wanaserebuka, wanaendelea na harakati za kucheza ngoma, lakini Champo kuna bidada anamuona bwana. And by the way, Champo akamuelewa binti huyu. So Champo akaanza kutupa ndoano, lakini binti akaonekana design kama vile hajamuelewa jamaa. Na binti alikuwa na mshikaji mwingine pembeni yake ambaye ndiye alikuwa ameonekana kuwa amemuelewa zaidi. So binti akaanza kumuomba huyu mshikaji mwingine pembeni akamsaidia kubeba magunia yake ya mpunga, lakini kwa bahati mbaya jamaa akawa hana uwezo wa kumsaidia. Sasa Champo, kumbuka kwamba alikuwa ameazima ndinga ya Dr. Bunji ili aje kuvimba nayo hapa Ngomani. So Champo ikabidi atumie advantage hiyo, akamwambia binti yule, bana, mimi nitakusaidia. Kama wewe shida yako ni kubeba magunia tu, twende, mimi nitakusaidia. Binti aka design kama vile amwamini Champo kwa sababu anamjua ni mshikaji ambaye ni bisho tu wa mtaani, lakini kiuhalisia hana chochote. So Champo akamwambia kwamba mimi nina gari sasa hizi, akatoa funguo akamuonesha. Hatari sana. So binti ikabidi aamini baada ya kuoneshwa ufunguo, wakachukua ndinga na wakaelekea huko kwenye location, yani sehemu ambayo wanatakiwa kubeba huo mpunga. Upande wa pili ni nyumbani kwa kina Mwamposa. Nyumbani kwa kina Mwamposa bwana, kuna balaa zito sana linatokea hapa nyumbani. Tunamuona Hidaya huyu hapa ambaye sisi tunamjua kwa jina la Muki, au sio? Ndo jina lake halisi. So Hidaya yuko sebleni na ghafla anatokea kaka yake na Mwamposa, yani Nditi. Sasa Nditi bwana, kumbe alikuwa anamfukuzia Hidaya kitambo sana. So tunaona wako sebleni na Nditi anaendelea kumuimbisha Hidaya maneno fulani hivi hapa na pale. Sasa kwa bahati mbaya mzee anatokea. Mzee hakuamini macho yake kwa kile alichokiona. Sasa kumbe bwana, Hidaya ni mke mdogo wa huyu mzee, yani baba yake na Mwamposa, mzee Mwake Mwake. Sasa huyu jamaa alikuwa anamuimbisha mama yake. Hatari kabisa. Nditi ana mambo ya ajabu sana. Na tayari tulishamuona Hidaya akiwa na ukaribu sana na Dr. Bunji mapema sana katika sehemu ya pili tu walishaanza kuonesha hisia fulani hivi. Sasa itakuwaje? Kumbe huyu Hidaya ni mke wa bonge moja la mafia hapa Kawetele. Unadhani ni nini ambacho kitaenda kutokea kati ya mzee Mwake Mwake na Dr. Bunji ambaye tayari amekwisha anzisha kitu fulani hivi na mkewe? I say. Anyway, mzee hakuweza kuvumilia kwa kile ambacho alikuwa amekiona na kukisikia. So ghafla mzee akapatwa na pressure, akadondoka. Hali yake ikawa ni mbaya sana. Sasa dada yake na Mwamposa akakumbuka kwamba kuna daktari mmoja hivi ambaye alisaidia wagonjwa hospitali. Daktari mwenyewe ni mtu mzima Dr. Bunji. Ikabidi atoke chap na kwenda kumuita Dr. Bunji ili aje kuokoa uhai wa baba yao. I say. Sasa kumbuka wakati huo huo huyu mzee ambaye anatakiwa kusaidiwa ndio mzee ambaye mtoto wake yani Mwamposa ameumizwa vibaya sana, yuko mahututi kitandani na tayari amekwisha tuma watu waende wakamtafute mtu aliyefanya tukio hilo. I say, patamu hapo. Lakini sisi tunajua mtu aliyefanya hilo tukio ni Dr. Bunji ambaye ndiye anayetakiwa tena kuja kumsaidia mzee huyu. So Dr. Bunji anaitwa ili aje kutoa msaada. Huyu dada alipofika kwa ajili ya kwenda kumuita Dr. Bunji akamkuta yupo katika bonge moja la ugomvi na Champo. Bana, kumbe Champo hakurudisha lile gari, amerudi asubuhi amelewa chakali, anaulizwa gari liko wapi? Champo haelewi chochote kuhusu gari, anauliza kwanza hilo gari gari gani? Yaani Champo ashasahau hata kama Alienda na gari huko ngomani. Ana mambo ya hovyo kabisa. Sasa kumbe Champo alilitelekeza hilo gari huko huko ambapo alienda kubeba huo mpunga, so hakuweza kurudi na gari, au sio? Basi bana, Dr. Bunji ikabidi aachane na ugomvi wa Champo, akaona anyway hii si muhimu sana, nitarudi na tutaendelea baadaye tulipoishia, lakini akaamua aende kwanza kuokoa maisha ya mtu. Alipofika nyumbani, Dr. Bunji hakuweza kumtambua yule mzee na mzee hakumtambua kuwa ndo mbaya wake, kwa sababu wote walikuwa hawajuani. So Dr. Bunji akamhudumia mzee vizuri na mzee akarecover. Sasa mzee baada ya kuinuka kupona kabisa, ikabidi watoke nje pamoja na Dr. Bunji. Upande wa pili huku kuna vijana ambao nilikwambia mzee aliwatuma waende wakamtafute na waweze kumjua ni nani ambaye amemuumiza kijana wake. Sasa hao jamaa wanakutana na ile ndinga ya Dr. Bunji ipo sokoni imetelekezwa, ikabidi wabebe ndinga ile, lakini pia walimkuta na yule dada ambaye alikuwa amebebea mpunga, so naye pia wakamkusanya kwa ajili ya ushahidi zaidi, wakaondoka naye wakairudisha ndinga nyumbani. So baada ya kufika nyumbani ndo anamkuta mzee wao, yani mzee Mwakemwake akiwa pamoja na Dr. Bunji. Dr. Bunji akashtuka sana baada ya kuona gari yake imeingia pale nyumbani. I say, ilikuwa ni noma sana. So washikaji ikabidi wamtonye mzee kwamba mwenye hii gari ndo ambaye amempiga mwanao. Hapo ndo ambapo mzee anashtuka kwa sababu tayari Dr. Bunji alishajitambulisha kwamba ndinga ile ni ya kwake. Sasa ikabidi ageuziwe kibao, akachezea kichapo sana pale. Lakini katika last scene tunakutana na familia nyingine hii ambayo ni mpya kabisa wameintroduce katika tamthilia hii ya mshikaji ambaye anaitwa Gwamaka. Huyu jamaa anaonekana familia yake ni pasua kichwa sana. Yeah bana, tunakutana naye akiwa sebleni pamoja na mkewe ambaye anaitwa Mama Ntuli. So jamaa ameshatengewa chakula hapa mezani, lakini cha ajabu anashangaa hakuna mboga. Anapomuuliza Mama Ntuli anamwambia kwamba hela ilikuwa haitoshi kwa sababu nilikuomba pesa pia ya kununua dawa ya nywele. So pesa nimenunua dawa ya nywele na iliyobaki ndo hiyo nimekuletea ugali huo. So kama vipi kula hivyo hivyo tu. I say noma sana. Lakini jamaa pia na mtoto mwingine ni binti mdogo wa kike ambaye yeye anasoma. Huyu kidogo ndo anaonekana kuwa mtulivu. So akawaambia hebu mpeni space ili mtoto ajisomee. Lakini jamaa pia yuko na mtoto wake mwingine wa kiume ambaye yeye muda huo alipoambiwa atoe space ili dogo ajisomee, ikabidi aage kwamba bana, mimi naenda ngomani. I say noma kabisa. So kwa upande wa Gwamaka huku pia kuna mitihani mingi sana ambayo anaipitia. Sasa huyu jamaa ni nani na kwa nini amehusishwa katika hii tamthilia? I think napo pia tutafahamu katika sehemu ya 4 na sehemu za mbele zaidi ambazo tutazidi kuzitazama. Yeah. Na sehemu ya 3 inaishia hapo. Ni kipi ambacho kinaenda kutokea katika sehemu ya 4? Baki hapo hapo kwa kusubscribe kwa sababu nitazidi kukusogezea zaidi sehemu ambazo zinafuata.